Aina mbili, kuna vita ya rohoni na vita ya mwilini. Kinachotuponza wengi ni vita ya mwili ya rohoni, unaipeleka mwilini.
Amina.
Hautashinda, hautashinda.
Amen. Amina.
Baada ya Mungu kuwatoa wana wa Israeli Misri, walifika mahali ukingoni, kuna bahari pale. Walipoiona bahari wakataka kugeuka nyuma kuzirudia dhambi. Sema amina.
Amen.
Wakati wanataka kugeuka nyuma, ghafla wakaona Farao anakuja na majeshi makubwa, wakabaki wapo katikati.
Amina.
Mbele kuna bahari, nyuma maadui wanakuja kwa kasi. Wakaanza kulia, oe! Vita ya rohoni wakaipeleka wapi? Mwilini.
Amen.
Wakaanza kuongea, wanamwambia Musa, we Musa, tulikwambia utuache kule kule, ona sasa tunakuja kufia hapa.
Amina.
Mungu anamwambia Musa jambo la ajabu sana. We Musa, unanililia nini? Hiyo ni vita ya rohoni. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, wasibadilishe vita kwenda ulimwengu wa mwili.
Amen.
Ile ni vita ya rohoni, pigeni magoti, Bwana atawapigania, nanyi mnaenda kunyamaza kimya.
Amina.
Kwenye ukimya kuna majibu yaliyo sahihi kuliko kupayuka.
Amina.
Kwenye ukimya kuna majibu yaliyo sahihi kuliko mtu anayelia. Sema amina.
Amen.
Machozi yanawakilisha moyo umeshindwa kulibeba jambo.
Amina.
Ukimkuta mtu analia, manake moyo umeshindwa kuvumilia, ndio maana machozi yanatoka.
Amen.
Na machozi ulimwengu wa roho yana faida kubwa sana. Usimpe faida adui yako akajiona yeye mwamba.
Amina.
Zuia macho yako asitoe machozi. Sema amina.
Amen.
Adui yako akikuona unalia, anasema huyu ameshaisha habari yake.
Amina.
Anayepiganiwa na Mungu huwa afeli.
Amen.
Anayepiganiwa na Mungu huwa akwami.
Amina.
Anayepiganiwa na Mungu huwa adondoki.
Amen.
Anayepiganiwa na Mungu huwa ashindwi.
Amina.
Anayepiganiwa na Mungu huwa akwami mahali popote.
Amen.
Wanapokwama wengine, Mungu anamvusha kwa jina la Yesu.